Mdogo. Unajipigia unavyotaka.
Masini utakuwepo Jumatatu?
Mimi nitakuwepo, kwani nisiwepo? Sina msapoti. Lazima niwepo nije nimwangalia Shimu Igwe, maana amejitapa sana, nataka nione. Maana anajitapaga afu hakuna chochote anachokifanya.
Hakuna shughuli.
Hamna shughuli yoyote, akishakaa zake huko kwenye kiti na Ally Kamwe, shughuli imeisha.
Wote tu hapa tuko wote.
Unatakiwa ukaze, sio unaongea ongea kwenye mamidia afu hamna lolote. Kaza hapo Jumatatu mnazingua tu nyie Azam.
Kwa unaona raha si tukifungwa.
Yeah.
Zaka za kazi. Huyu anasemaje kwamba Shimuibwe anapigwa bawa, Shimuibwe. Shimuibwe Azam. Umeona? Zaka za kazi anaijua kabisa Yanga inafanyia kitu gani. Sisi yule pale tunakuja kumpiga hapa Benjamin Mkapa. Na uwanja ili hapa ili tunakuja kumdunda sisi. Chamazi ni kama uwanja wetu. Tukicheza akitaka Chamazi tunamfunga, Benjamin tunamfunga popote.
Huku ndo siseme.
Sisi tuna watoto wadogo injini kali kina yao yao. Oh, kina Romalisa. Sisi tuko vizuri, kuna mabeki bora. Kwa hiyo sisi tunasema Azam tumemaliza shughuli yake hapa.
Bwana.
Bwana sasa hapo hapo. Hii inabidi sasa kubwa kuliko upo. Bwana sasa haina shida. Tunaanza upya kabisa.
Pita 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 huko njoo.
Hii mpya kabisa, hii mpya kwa rangi.
Njoo mwanangu.
Hii sasa pia kuja tupige mdondo hii.
Bwana mtoto mama shemeji mtoto yuko wapi kwanza?
Mara.
Kwanza leo Ijumaa siku ya shule. Alafu pili walitangaza kwamba watoto wenye umri wa miaka 7, 8 wasije uwanjani.
Haruhusiwi.
Ogopa tu hao.
Nikaona bora tu nimuache kwa sababu sio kama nashindwa kumlipia tiketi.
Na namuona mara nyingi jambo lako dogo sana. Umeridhika?
Nimelizika, nimemuacha.
Umeridhika na boli ndani?
Boli nimelizika kwa sababu matokeo ndo haya, sasa utafanyaje?
Mbona umepindua mdomo kwanza?
Atamkatae.
Matokeo ndo haya yashatokea, ndo tushafeli. Sijui linaweza likatokea kubwa zaidi tukaenda huko tukapita.
Na we bado hujakata tamaa timu yako, naamini kule Misri haya yao inaweza akawa, si ndio?
Inawezekana kwa sababu kwa nini siwezekane? Inawezekana kama kweli wanataka kwenda hatua ya nusu fainali wataenda.
Haya tuyatabiri mapema sana.
Yaani kama wanataka ile kwamba kuishia robo fainali kila siku, watajituma wataenda nusu fainali. Sababu yaani robo fainali Simba kuingia nusu fainali kwao inakuwa ngumu sana. Sababu kama hapa wamesharuhusu goli 2, unakumbuka hata tulivyocheza na wale nani wale wa acha wa Zambia, tulicheza na Wydad tukafunga goli 1.
Wa Zambia.
Ndio.
Lakini tulikuwa na uwezo sisi wa kuwafunga wale goli 2 3. Tumeenda kule kwao, usimuona kilichotokea. Yaani walikuwa wameshajua kabisa sisi tushafanyaje, tushatoka. Lakini mikwaju ya penalty ndio iliyotutoa sisi. Tusingefikia kule kabisa sisi mpaka kufikia hatua ya kupiga mikwaju ya penalty.
Kwani Simba ameushinda
Yaani tulikuwa tunaimaliza hapa hapa mechi.
Simba ameushinda Warabuni.
Kwa hiyo ukafika nyumbani mwanao mjomba pale akakuuliza, mama leo Simba ilikosea nini mpaka ikashindwa kushinda, utamwambia nini?
Ataniuliza tu mama ulienda mpirani, nani kashinda? Nitasema kwamba 2-2. Sina cha kuongea, nitaongea nini?
Nini leo Robertinho alikikosea kukifanya sawa sawa? Yaani goli mbili yani zimepatikana afu mbili zimeingia kwenu pia. Nini alikikosea ambacho kilitakiwa kifanye vizuri sana leo mngoe pointi 3 hapo mpige Mwarabu kama kawaida yenu?
Alichokosea kwanza mimi naweza kusema kumtoa Kibu, kumuingiza Onana, kumuingiza Boko. Umeona? Yaani Onana sawa ndio ni mchezaji mzuri, lakini sisi wana Simba bado hatujaona kile kiwango chake. Na sisi hatutaki eti tumpe muda. Yaani sisi hatutaki muda huo. Sisi tunataka acheze mpira, atugae matokeo. Kaingia yule Waarabu wamefunguka wanacheza. Alivyotoka Kibu. Yaani at least hata angeingia Fili. Kwani kocha ana matatizo gani na Fili? Kwa nini ampendi? Alafu sasa akimuingiza dakika 80, dakika 85. Na anavyojua kumkomoa sasa, anaenda kutoa matokeo kama ile ya Singida. Umeona? Yaani kikubwa kwamba watu ndio maana wanazungumza kwamba kocha sijui itakoendea, wenye viongozi wataamini kama kocha anazingua. Sabu, yani sabu kwanza anachelewa kufanya sabu, na kwenye sabu yani sio anakosea vipi. Ndio maana tunamkumbuka Mgunda. Mgunda mpaka anaongea kabisa, unamsikia kwenye nani TV. Saido, Saido vipi? Mbona uchezi? Mbona mpira utembei huo? Umeona? Yaani boli ilikuwa linatembea. Unaona kabisa yani Simba ile ikija kucheza hapa na Waarabu, Simba iko hivi. Simba niliona ile siku ya kwanza tulivyocheza na nani ya Walaja Casablanca. Yaani ile ndo niliona Simba kwamba Simba sio ile ya miaka ile minne iliyopita. Simba haina speed, yani kiukweli.
Haina speed.
Haina spidi, beki zake za pembeni zimechoka. Huyo Shabalala na Kapombe wamechoka, hata unichukia anichukia, hakuna mtu anaonilisha. Simba ndo naipenda, nimezaliwa nayo kwenye familia ya Simba. Yaani ndo hilo tu.
Shemela.
Yeah.
Bwana, shughuli tayari imekamilika. Timu ya familia imetoka sare hapa 2-2, na nilikuona kwenye TV pale uwanjani upo juu kabisa kabla game haijaanza, mzee unapepea pepea, mambo mazuri sana. Wakati unatoka nyumbani na wife, ulitegemea mtani leo anashinda hapa au anapigwa au ulitegemea nini?
Mimi nilitegemea Simba anashinda. Nilitegemea Simba anashinda, ila kinachoniumiza kwa Simba, kila mechi anayocheza lazima apoteze kwanza, afungwe kwanza, kama ni goli moja ama mawili. Hilo ndo tatizo la Simba. Lakini kwamba nilijua atashinda goli moja au mbili, lakini sasa yeye kuruhusu goli, ule ukuta wa udongo sio ukuta wa chuma. Simba beki pale wanahesabika, wengine wakiwepo pale ni kama wanarudia tu vile vile vitu ambavyo havieleweki. Watu wamechoka sasa hivi. Beki full beki za Simba sio kama za Yanga. Kwa sababu sasa hivi sisi unajua anapumzika Kibwana Shomari, anayemsaidia yao yao kule mbele. Kibabage kikaa mbele unamuona Lomalisa yuko wapi. Fulani amezungua namba 2, Jobu Njoka namba 2. Hiyo ni timu ya ushindi. Kuna Nondo pale, mwenyewe unajua. Shuli moto Chibuyu. Lakini Simba vile hakuna sasa hivi, vile udambu wa fullback kusema kweli Simba sasa hivi hakuna. Na hichi ni kilio cha muda mrefu. Mtoto mdogo kama yule pale leo Mwenda unamuingiza katika mechi kubwa kwamba aingia, na wakati mechi zingine hujamchezesha, ni sasa ni kumuumiza tu.
Sasa ukiwatazama Misri watachoropoka au ndo shughuli imeishia hapa kama Wilson Oruma?
Tuseme kwamba shughuli yetu inaendelea.
Maisha ya mpira ni yani maisha ya mpira yana ajabu. Maisha ya mpira yana matokeo ya kikatili. Lakini kwenye maisha, kwenye uhalisia, ukikaa mwenyewe ukiangalia unaweza kusema kama mechi imeisha, lakini mpira una matokeo ya ajabu ya kikatili.
Ya kikatili.
Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa. Miaka 100 hatujakata tamaa. Kwa hapa sisi cha msingi kocha atakao Robertinho aenda kajilipue. Kama hujapata matokeo kama 2-2, kinachofuata kule hamna unachokilinda. Yaani unaenda kule hamna unachokilinda kwamba labda umetoka na goli moja, mechi maana kwamba inaanza upya. Maana yake sasa kule ni kujilipua ili watafute goli. Wao hata sare si wanapita, wewe si nusu magoli. Kwa hiyo sasa kajilipue kutafuta magoli. Kwa hiyo kule ni kukimbizana mwanzo mwisho.
Sasa lolote linawezekana. Kule lolote linawezekana. Simba anaweza akasuluhu 1-1, 2-2 zikapigwa penalti. Umeona bwana, akashinda 1-0 kule Simba, Simba akafuzu. Yote yanawezekana kwa sababu ni mpira dakika 90, wote ni wanaume wanaenda kucheza.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia bwana pale Simba angempata mchezaji fulani kutoka Yanga leo mechi ingeisha. Wewe unaamini kuna mchezaji wa Yanga angekuwa leo mngeshinda?
Nani huyo anasema hivyo?
Pacome anatajwa.
Huyo akili yake mbovu. Akamchukua babake akacheza. Mimi sipo.
Sasa mnamtaka nani? Mbona kila mchezaji
Bwana, man of the match kwa leo nani hapa?
Simba au katika timu
Simba, tunazungumza Simba leo.
Shemaloni.
Fondo.
Fondo. Si ndo mimi nasema Shemaloni mimi sinamkubali Nondo Chuma.
Chuma. Shemeji leo nani kawasha kwa upande wa Simba leo pamoja kama na kuna sare?
Inonga.
Baka. Varane. Asante sana.